Masaa unayoyatenga kwa ibada ya kumtafuta Mungu, iwe chumbani kwako unapopiga magoti kuomba Mungu, iwe kibaruani kwako unapopata dakika 20 za kuomba Mungu katika ofisi yako, wewe ni mcha Mungu, una haki ya kuongezewa siku. Kama Hezekia mfalme alipopata shida ya kuugua jipu, Isaya akatumwa, nenda kwa Hezekia mwambie hakika kufa atakufa, hakika atakufa, kufa hakika atakufa. Alipopelekewa ile salamu, kwa sababu alikuwa mtu mnyenyekevu, Biblia inatuambia kwamba akageuza uso wake ukutani, akaliitia jina la Bwana, akamwambia Bwana, kumbuka wakati naanza kutawala. Ukienda kusoma ile Nyakati ya Pili 31 mstari wa kwanza na kuendelea, anaeleza wakati ametawala, akaenda akabomoa miungu yote, maashera yote, akayadondosha chini. Wana Walawi walikuwa wamerudi kuvuna mizeituni, wameacha kutumika kazi ya kanisani hekaluni, kwa sababu mafungu ya kumi yalikuwa hayatolewi. Akamkumbusha Mungu Hezekia. Alipomkumbusha Mungu, Mungu akamfikiria tena. Kabla Isaya hajatoka mjini, anaambiwa rudi tena kwa Hezekia mfalme. Aliporudi pale, anamuuliza swali moja, Bwana amekukubali kukuongeza siku miaka kumi na mingapi? 15. Sema 15. Miaka 15 akaongezwa, lakini akaambiwa ili ishara hii uamini kwamba unaongezewa miaka hii.